Watu hawashangai, hawashangai mwenendo wako, maisha yako. Elewa, uko kwenye mtego wa kufikiri kwamba umeokoka, kumbe unaishi mtindo wa zamani ambao watu hawaoni kitu kipya kwenye maisha yako. Kuzaliwa mara ya pili ni badiliko la kimaadili ambalo litapelekea watu ambao walikufahamu zamani wakushangae, waseme huyu siye fulani tunayemfahamu. Kama jinsi ambavyo Sauli anasafiri kutoka Yerusalemu kwenda Dameski, hapa katikati akakutana na Yesu, na alikuwa na barua za kwenda kuwakamata Wakristo kule Dameski. Akakutana na Yesu, akaokoka, akazaliwa mara ya pili. Ndani ya siku tatu watu wanashangaa, jamani, nini kimempata Sauli? Huyu si ambaye alikuwa muuaji wa kanisa, na hapa alikuwa amekuja kwa agenda ya kuwaua hao hao watu wa kanisa. Imekuwaje tena amezaliwa mara ya pili? Haleluya! Kama umeokoka na hakuna tabia yoyote ambayo inaonyesha badiliko mpaka ulimwengu ushangae, elewa bado wewe uko tu kwenye dini yenye jina la watu waliookoka, lakini wewe mwenyewe bado hujaokolewa. Yaani maisha yako kama yamekutana na huyu Bwana anayezaa watu mara ya pili, lazima yalete badiliko litakalo ushangaza ulimwengu. Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ni badiliko la kimaadili, badiliko la kiroho, badiliko la tabia. Sasa kama umeokoka una tabia zile zile za uongo, za tamaa, za masengenyo, za chuki, za tamaa za kipepo kabisa. Sasa unawezaje kusema umezaliwa mara ya pili? Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni sawa na kumuuliza mtu, kitu gani kilichobadilika kwenye maisha yako tangu umeokoka? Umebadilika nini?